Wananchi wa kata yangu mimi wana hamu kubwa na umeme, na miaka 61 sijaona umeme. Yaani hivi ninavyoona naona kama maajabu fulani hivi. Ningependa hata kesho wake. Nimshukuru mkurugenzi pale, amenifurahisha sana, yani sana sana. Na kwenda kuona umeme sasa, kwa sababu sijawahi kuona hivi miaka yote 61. Muwe na huruma sana. Sasa naona mmenionea huruma, ndio maana hata nywele zangu hizi zimekuwa nyeupe, lakini hakuna umeme. Kwa hiyo ningependa sana ndugu zangu kwamba jambo hili lifanyike kwa mapema. Wananchi wameshafanya wiring huko nyumbani, wamefanya, hata mngepita kwenye majumba ya watu mtaona wamefanya, lakini tulikuwa tunasubiria kitu kama hiki.
Kwanza nipende kuishukuru REA kwa kuweza kuona kwamba Lumbila pia ni watu kwa kuungana na serikali. Pia na sisi vijana tunajishughulisha pia na shughuli za uvuvi. Tulikuwa hatuwezi kuhifadhi samaki kwa muda mrefu. Samaki zina kipindi, leo zikitoka mnaweza kuziuza kwa bei hadi ya chini kabisa kwa sababu ni nyingi. Lakini umeme ukifika tutaweza kuzitunza hizo samaki, kuzitafutia soko ambapo tukapata fedha kubwa zaidi ya tungepata siku hiyo.
Maandalizi yapo vizuri tu. Tunajua umeme hauji bure, lazima fedha zitumike. Kwa hiyo changamoto ya fedha kweli ipo, lakini tuna chumba kimoja pale tayari kile kimefanyiwa wiring, ila vyumba vingine hivi inabidi tuingie sasa kwenye mchakato.
Kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa ajili ya utoaji wa huduma katika eneo letu. Kuna muda mwingine tunapata wagonjwa usiku, lakini namna ya kuwahudumia inakuwa ni changamoto. Lakini kwa kufika kwa umeme imeturahisishia hata kuendelea kutoa huduma wakati wa usiku.
Rai yetu kama bodi kwamba sawa, serikali imetumia gharama kubwa sana kuleta umeme Lumbila. Wananchi sasa tunaomba wapokee kwa hamasa kubwa kwa kufanya wiring kwenye nyumba zao. Hii inaongelea pamoja na taasisi zetu hizi za umma. Tumeongelea, tumeona pale kuna parokia kubwa na wenyewe mwanzoni najua walikuwa wanatumia huduma ya sola, lakini tunataka sasa wabadilishe wafanye wiring waweze kupokea umeme. Lakini tunaamini kuna shule ya msingi na yenyewe kama ilikuwa itumii kabisa huduma hii, basi kupitia halmashauri ya serikali ya kijiji au hata kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Ludewa waangalie namna ya kuwawezesha wafanye wiring waweze kutumia umeme. Lakini wananchi vile vile wa hapa Lumbila tunawahamasisha, kwa sababu hapa Lumbila kupitia kwa mtendaji kata hapa tunaambiwa kwamba hapa shughuli nyingi ni za kiuchumi, ni pamoja na mazao ya uvuvi. Kwa hiyo kupitia sasa umeme uliokuja, sisi kama bodi tunategemea kwamba wananchi hapa Lumbila wata